Kinara wa ODM ambaye pia ni mwenyekiti wa vuguvugu la Azimio la Umoja, Raila Odinga, pamoja na viongozi wengine wa vuguvugu hilo wameongoza maandamano siku ya leo kulalamikia hali ngumu ya maisha, haswa kwa kupanda kwa uchumi nchini. Akihutubia waandamanaji hao katika mji wa Nairobi, Raila Odinga ametangaza rasmi kuwa wataendelea kuandamana kila siku ya Jumatatu ya wiki mpaka vilio vya Wakenya vitasikika.
Tulisema leo ni siku ya likizo, sawa? Today is public holiday, sawa? Lakini mambo bado. Mambo, mambo, mambo. Tumeanza vita, tumeanza vita. Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo, kutakuwa na maandamano, sawa sawa, sawa sawa. Vita imeanza, sawa sawa, haitaisha, haitaisha mpaka Wakenya wapate haki yao.
Mwenyekiti wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu vikali hatua hiyo ambayo ilichukuliwa na polisi kuwatia mbaroni baadhi ya wabunge na kutaka waachiliwe mara moja.
Eastleigh hoye! Kamukunji hoye! Jamaa wameshindwa na akili, badala ya kufuata katiba leo wameahirisha katiba, na Wakenya hawatakubali. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali katiba iharibiwe? Na tunasema wale viongozi wameshikwa kinyume na katiba, wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiambu Road kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo?
Mkutano huo ulivurugika baada ya vitoa machozi kurushwa maeneo hayo walikokuwa wamekusanyika. Endelea kusikiliza na kunifuatilia BIVON Onditi kwenye akaunti yangu ya YouTube nikufahamishe zaidi yanayojiri.